Ni kesi iliyoanza tangu mwaka 2000 baina ya mfanyabiashara wa Dubai Nasir Ibrahim Ali, mmiliki wa World Duty Free, aliyetaka fidia kutoka kwa serikali ya Kenya kwa kupokonywa biashara hiyo katika mahakama ya The Hague inayoshughulikia mgogoro ya uwekezaji. Na kesi ilipokamilika mwaka 2006, serikali ya Kenya ikajikuta na gharama ya shilingi bilioni 3.4 kutoka kwa wakili mmoja Kenneth Kiplagat. Lakini mkuu wa sheria Amos Wako amemkana na kusema hakuwakilisha serikali katika kesi hiyo, bali alisaidia tu kuitayarisha kutoka humu nchini. Swali kubwa hapa, malipo yake yanagharimu huduma gani na yalifikiwa kufikia vipi shilingi bilioni 3.400 elfu? Katika ripoti yake kwa mahakama, wakili Kenneth Kiplagat ametoza serikali shilingi bilioni 1.200 kwa kutayarisha taarifa ya serikali kwa kampuni ya World Duty Free, kutafuta taarifa mbalimbali za kesi hiyo. Shilingi milioni 40 kwa kumsaidia mkuu wa sheria Amos Wako kuandika taarifa. Anataka pia kulipwa gharama ya kufanya mikutano katika miji ya Paris na London ya kitita cha shilingi milioni 14. Shilingi milioni 600 kwa kutayarisha taarifa ya kusikizwa kwa kesi huko Hague. Shilingi milioni 15 ya kutafuta ushahidi. Anadai pia shilingi milioni 20 kwa kuandika taarifa ya kutaka kufutilia mbali kesi ya World Duty Free na shilingi milioni 5 kwa kusikiza kesi huko Hague. Wakili huyo Kenneth Kiplagat aliwasilisha gharama yake kwa hakimu anayesimamia masuala ya ushuru mahakamani. Lakini ofisi ya mkuu wa sheria imepinga kwamba hakimu huyo hana uwezo wa kusimamia kesi iliyofanyika Hague. Uamuzi utatolewa hapo kesho na Jaji Luka Kimaru ikiwa afisa wa ushuru ataendelea kushughulikia malipo hayo au atafutwe mwingine. Malipo ya shilingi bilioni 3.400 ndio malipo ya juu zaidi kwa wakili yoyote kuitisha humu nchini kwa huduma alizotoa, na wakati huu ni huduma Kenneth Kiplagat alizotoa kwa serikali. Uamuzi wote ule utakaoafikiwa na mahakama hatasaulika katika kumbukumbu za historia ya kisheria. Isabella Kituri, KTN Leo, katika mahakama ya Milimani.